Ya kuiombea Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Baraza la Wawakilishi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi, Bwana wa viumbe vyote, uiweke nchi yetu ya Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya himaya ya ulinzi wako. Uibariki Zanzibar iwe nchi ya amani na wote wanaoishi humo wawe na upendo na umoja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu. Umpe hekima na busara ili akisaidiana na viongozi wenzake aweze kuongoza kwa haki na amani kwa manufaa ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuomba utupe hekima na busara sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa ya nchi hii na watu wake. Amin. Tukae.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ZBC. Karibu na tumerejea tena kwa mara nyingine hapa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi kwa kuletea moja kwa moja maelezo kuhusiana na vikao ambavyo vinaendelea kufanyika hapa, ikiwa leo ni kikao cha 27 tarehe 8 Juni mwaka 2021, mkutano wa tatu Baraza la 10 la Wawakilishi. Tusikilize kinachoendelea.
Wa jimbo la Mtambwe.
Asante Mheshimiwa Spika.
Naam, niseme tu kwanza mtakuwa nami Mwanakheri Maulid na mwenzangu Amina Mkombe, na sasa ni wakati wa maswali.
Mheshimiwa Spika, swali langu namba 122 naliondoa.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ.
Asante, swali limeondolewa. Katibu, wizara inayofuata.
Swali linaelekezwa huko
Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, mwakilishi wa jimbo la Kojani.
Mheshimiwa Habibu ameliondosha swali hilo na sasa inafuata Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Hassan Hamadi Omari, mwakilishi jimbo la Kojani, atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Sasa naomba swali langu namba 23 ipatiwe majibu ya serikali.
Anasema wananchi wengi wa vijiji vya Pemba bado wanatumia miti katika ujenzi wa nyumba zao za kuishi, huku ikifahamika kuwa ukataji wa misitu husababisha uharibifu mkubwa wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, katika kupambana na uharibifu huo, mnamo miaka ya 70 serikali ilianzisha vituo vya kutengeneza matofali ya udongo yaliyojengewa nyumba za serikali zilizoitwa nyumba za vijiji na hatimaye walipewa wananchi kuishi.
Mheshimiwa
Je, ni lini serikali itarejesha vituo vya kutengeneza matofali ya kuchoma ya udongo ili kuwakomboa wananchi?
kuanzishwa matanuri ya kutengenezea matofali ya udongo ambayo ilitumika kujengea nyumba za vijiji na kwa sasa serikali haina mpango wa kurejesha vituo vya kutengenezea matofali ya kuchoma ya udongo kwa sababu zifuatazo.
Pamoja na maswali mengine yatakayoulizwa ya nyongeza, tusikilize majibu.
Kwanza, mbali ya kuwa serikali ilitumia udongo wa maeneo tofauti kutengenezea matofali, ilibainika kwamba udongo wenye sifa zinazokubalika unapatikana katika eneo moja tu ambalo lilikuwa ni Kwarara, Zanzibar nzima. Hivyo udongo huo usingetosheleza kwa matumizi ya utengenezaji wa matofali ya kibiashara. Aidha, eneo hilo kwa sasa limekuwa ni makazi ya watu. Pili, wakati huo matanuri ya kuchomea matofali yalikuwa yanatumia nishati ya kuni na mahitaji ya matofali yalikuwa ni madogo kulingana na idadi ya watu ilivyokuwa. Hivyo kutengeneza matofali mengi kwa ajili ya mahitaji ya sasa ingepelekea matumizi ya kuni kwa wingi na hatimaye uharibifu mkubwa na wa zaidi wa mazingira kwa kukata miti na uchimbaji wa udongo kwa ajili ya uzalishaji wa matofali hayo. Tatu, kwa mujibu wa wataalamu wa mazingira, udongo ni miongoni mwa mali zisizorejesheka. Hivyo serikali ikiruhusu kuchimbwa udongo kwa ajili ya kutengenezea matofali italeta athari kubwa za kimazingira na pia kuathiri eneo la kilimo ambapo itachukua muda mrefu sana pamoja na gharama kubwa kurekebisha athari hizo. Nne, mabadiliko ya kiteknolojia yamepelekea serikali kutoendelea na matumizi ya matofali ya udongo na badala yake serikali inasisitiza kutumia aina nyingine za rasilimali za ujenzi zinazopatikana sokoni kwa urahisi ili kuepuka uharibifu wa mazingira. Na tano, kwa mujibu wa soko imebainika kujengea matofali ya udongo kwa sasa ni gharama kubwa kuliko kutumia matofali yanayotengenezwa kwa saruji na mchanga. Kwa sasa matofali ya udongo yanatumika kwa ajili ya urembo na hutumiwa na watu wenye kipato cha juu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri aliyonipatia. Lakini pamoja na majibu mazuri hayo, naomba nimuulize swala dogo la nyongeza, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji makazi na wengine wanazaliwa wote wanahitaji makazi, na njia hiyo imeshindikana. Je, serikali ina mpango upi mbadala waweza kuwezesha wananchi kupata mahitaji ya ujenzi?
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Bua alirudia huko mwisho, mpango upi mara wa kufanyaje? Kidogo sijampata vizuri.
swali lako lirudie kidogo, Mheshimiwa hajalisikia uzuri.
Mheshimiwa, namuuliza waziri kwa sababu njia hiyo imeshindikana ya Ya matofali ya udongo na ambayo yana gharama kubwa kwa sasa, lakini wananchi wetu wanahitaji makazi na wananchi wetu ni maskini. Je, naiuliza serikali ina mpango gani mbadala ili kuwawezesha wananchi kuweza kujenga kwa unafuu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba mjibu Mheshimiwa Habib swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu katika majibu yangu mama, ni kwamba serikali inahimiza sana wananchi wake kutumia bidhaa kwa maana zile materials ambazo zinapatikana katika soko. Kwa mfano sasa hivi tukisema kwamba watu wanahitaji makazi, lakini watu wanajenga kila siku, wanatumia matofali, tunaona watu wanajenga. Kwa hiyo kwa kutumia materials ambazo zipo katika soko, basi watu wanaweza kujenga. Na katika hili tunashukuru Mungu kwa serikali yetu imeweka masuala ya biashara kwamba kila mmoja ana uwezo wa kufanya biashara ambayo anajisikia. Kuna watu ambao wanafanya biashara za saruji, kuna watu ambao wanafanya matofali kutokana na saruji hizo. Kwa hiyo maana inapelekea kwamba watu wetu kuweza kupata hizo vifaa kwa urahisi katika ujenzi wa nyumba zao wa aina mbalimbali ambazo wanazihitaji. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali, na nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Pamoja na pongezi hizo, naomba nichukue nafasi ya kumuuliza swali moja lenye fungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika maelezo yake Mheshimiwa Waziri amesema udongo huu unapatikana eneo moja tu la Kwarara. Lakini mimi nataka kumwambia tu Mheshimiwa Waziri kwamba udongo wa kujengea unapatikana maeneo mengi. Lakini swali langu la A, je, kwa kuwa katika maelezo yake ya msingi Mheshimiwa Waziri amesema wanazuia ujenzi huu kwa sababu ya matofali ya kuchomwa. Anajua kwamba sasa hivi teknolojia kwamba udongo unatengenezwa matofali kwa njia za mashine. E, na B, amesema kwamba anazuia ujenzi huu kwa sababu ya gharama. Anajua kwamba ujenzi wa matofali ya udongo ni gharama nafuu mara mbili ukilinganisha na ujenzi wa matofali ya saruji.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Chwaka, maswali yake nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru kwa pongezi, tunasema asante sana. Na kuhusiana na kwanza eneo, nimesema kwamba eneo la Kwarara, Mheshimiwa Spika, inawezekana maeneo mengi kuna udongo, lakini si kila udongo unakuwa kwamba uko katika kiwango kizuri. Kwa mimi nilisema eneo la Kwarara kwa sababu kwamba kwa mujibu wa wataalamu, nasema tena wataalamu, kwa mujibu wa wataalamu kwamba wao wameona kwamba udongo ule miaka hiyo ya miaka 9 1950 ilivyokuwa ukitumika ni kwamba udongo ambao ulikuwa na kiwango kizuri kutokana na vile ulivyo. Inawezekana kuna udongo maeneo mengi, lakini si kila udongo unaweza kutumika. Hilo ndio ambalo ninaweza kuomba kulisisitiza. Na kuhusiana na swala la matofali kwamba kutumika kwenye kiwanda, mashine, ni kweli kwa sababu teknolojia imekuwa. Lakini naomba turejee katika swala langu mama, jawabu nililolijibu kutokana na athari za kimazingira. Tukisema tunataka kuendekeza kuchimba udongo kila pahala sasa, nadhani tutafanya nchi yetu kuwa na mashimo yaliyokuwa hayana mpango wowote. Kwa kutokana na hali hiyo na kutokana na kwamba idadi ya watu sasa imekuwa, maana tukisema hilo, kila mtu akisema nataka kujenga kwa udongo, Mheshimiwa Spika, nadhani tutajenga mashimo mengi sehemu za kilimo, maana ndio ambazo sasa kwa pengine zina udongo watu wataenda kuchimba. Tunaona tatizo la mchanga tu lilivyokuwa tatizo. Sasa je, leo tunakwenda kwenye masuala mazima ya udongo. Kwa kutokana na hilo ndio maana tukasema kwamba ni ghali zaidi ya kutumia hayo matofali. Lakini swala kwamba matofali ya udongo, matofali ya saruji ni ghali, Mheshimiwa Spika, kuna watu wanajenga magorofa ya ghorofa 10, kuna watu wanajenga nyumba ya chini tu ya kawaida. Kila mmoja huchukua kwa mujibu wa ule uwezo wake. Kwa katika hili ni kwamba tumwachie uhuru mwananchi mwenyewe kujenga kwa mujibu wa uwezo wake. Akisema nataka kujenga matofali, kama yangekuwa ya udongo yapo, basi pia mtu angeweza kutumia. Lakini sasa hivi hayo ya udongo yanapatikana kwa uchache, yanatumika zaidi na watu wale ambao ni wa mahoteli, kwa maana kwamba watu ambao kidogo pesa inatumika kubwa zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na Mheshimiwa Bipanya kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nami napenda nimuulize swala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kama tunavyoelewa makazi bora ni muhimu kwa kila mwananchi yoyote wa nchi hii, na tunakumbuka kiongozi wetu ambaye alituachia athari kubwa hayati Karume kwa kuweka majengo yale na wanaishi wananchi kwa bei nafuu. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kujenga majengo yaliyo bora ili wananchi wake waweze kupata nyumba hizo kwa bei nafuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako. Nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Bipanya Ali Abdallah, Kwa swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni kweli kwamba Mheshimiwa anataka kujua mpango wa serikali katika ujenzi wa majumba yale ya ghorofa ya bei nafuu. Ni kama ambavyo tuliwasilisha katika bajeti yetu, ni kwamba kwa sasa serikali ina mpango huu wa kujenga nyumba za ghorofa ambazo zitakuwa ziko za bei nafuu, lakini tutajenga katika bei tofauti tofauti. Tutajenga za bei nafuu kwa maana kwamba watu wa hali ya katikati waweze kumudu, vile tutajenga vile vile za bei ghali kwa maana watu wa juu nao waweze kumudu. Na nyumba hizi tutajenga katika hali mbili. Tutajenga nyumba ambazo zitakuwa nyingine kwa ajili ya kukodishwa kama zilivyo nyumba za maendeleo za Michenzani, na baadhi ya nyumba ambazo zitakuja kujengwa kwa ajili ya kuuziwa wananchi kuweza kununua kama ambavyo wananunua katika maeneo mengine. Kwa hiyo serikali ina mpango huo, na tunashukuru kwa uwezo wa Mungu inshallah kwa mwaka huu wa fedha utakaoanza, basi huo ni mpango wa serikali katika kuanza kufanyia kazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Wizara inayofuata, Katibu.
Wizara ya Maji, Nishati na Madini.
Swali Mheshimiwa Bakari Hamad.
Mtazamaji, sasa swali linaelekezwa katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari, mwakilishi jimbo la Wawi, atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini. Katika kipindi cha tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini alifanya ziara ya kikazi ya kutembelea baadhi ya maeneo katika jimbo la Wawi kwa lengo la kuangalia changamoto zinazowakabili wananchi juu ya upatikanaji wa maji safi na salama. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Mgogoni, Ditia, Gombani na Kichangani. Swali lake anauliza, je, Mheshimiwa Waziri, katika ziara yako hiyo ni mambo gani umeweza kuyabaini kuhusiana na upatikanaji wa maji safi na salama? Je, ni lini changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo la Wawi itaondoka? Pamoja na maswali mengine tusikilize majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli nilitembelea vijiji vya Mgogoni pamoja na vinginevyo, Kichangani, Gombani siku ya tarehe 7 Aprili 2021 kutokana na majukumu mengine yaliyokuwa na mnasaba wa ziara hiyo sikufika katika kijiji cha Wawi Ditia. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika ziara yangu niligundua kwamba kuna upungufu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika kijiji cha Wawi Mgogoni, Wawi Kichangani pamoja na Gombani. Upungufu huu umetokana na sababu mbalimbali zikiwemo kutokuwepo kwa miundombinu ya usafirishaji wa maji na uwezo mdogo wa visima vya kuzalisha maji katika eneo hilo. Aidha, katika kijiji cha Wawi Mgogoni na Kichangani kuna tatizo la kisima chenye uwezo mdogo sana wa kuzalisha maji pamoja na kuwepo miundombinu hafifu ya kusafirisha maji. Kisima hicho ni kwa Bimtumwa namba 2 ambacho kinazalisha si zaidi ya lita 8,000 kwa saa. Kiasi hicho ni kidogo sana kikilinganishwa na eneo linalohudumiwa. Mheshimiwa Spika, kadhalika kijiji cha Gombani kinakabiliwa na matatizo ya kutokuwepo kwa miundombinu ya bomba za maji ndani ya kijiji hicho, kiasi ambacho kinazalisha si zaidi ya lita 11,000 kwa saa moja. Kiasi hicho bado ni kidogo sana ukilinganisha na kiasi na kasi ya maendeleo ya kijiji cha Gombani. Kutokana na nilichokibaini katika ziara hii, niliagiza mamlaka ya maji ZAWA kuchukua hatua za muda mfupi za kufanya marekebisho katika mtandao wa bomba za maji katika kisima cha Bimtumwa namba 2 ili wananchi wa Kichangani waweze kupata huduma hii ya maji japo kwa mgao, pamoja na kuwezesha kutoboa barabara ili wananchi wa Mgogoni waweze kupitisha bomba kuelekea upande wa pili wa barabara. Tayari kazi hiyo imeshafanyika kama nilivyoagiza. Mheshimiwa Spika, jibu B, changamoto ya ukosekanaji wa huduma ya maji katika jimbo la Wawi inatarajiwa kupata ufumbuzi katika kipindi kifupi kijacho kupitia mradi ambao unatekeleza huduma hiyo ya upatikanaji wa maji Milele Foundation. Aidha, hatua za awali za ujazaji wa mkataba na makubaliano zimekamilika na matayarisho ya uanzaji wa kazi imeanza rasmi. Pamoja na maeneo mengine ya vijiji vya Wawi Mgogoni, Kichangani, Tondooni, Ditia navyo vinatarajiwa kunufaika na mradi huo. Mheshimiwa Spika, kwa eneo la vijiji vya Wawi, mradi utaanza na kazi ya uchimbaji wa kisima Na mara baada ya kujiridhisha na uwezo wa kisima hicho, kazi ya ujenzi wa kituo, uungaji wa umeme na ulazaji wa bomba utafuatia. Kwa muda huu, ninamwomba Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Wawi awe mstahamilivu wakati mradi unaendelea na hatua za matayarisho za utekelezaji wa kazi ya ujenzi. Naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri yenye kutia matumaini siku ya leo, wakiwa wananchi wa Wawi, Tondooni, Mgogoni, Kichangani, Ditia wanakusikia kwamba watapatiwa mradi wa maji. Swali langu la kwanza lenye alama A, wasubiri hadi lini? B, kazi ya kama hiyo ipo Chanjaani, kisima tayari, umeme tayari, kibanda tayari, na wachake chake wa kusubiri hadi lini?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu suala la nyongeza A na B la Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, mwakilishi wa mji mkuu wa Pemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, mradi wa uchimbaji wa kisima katika vijiji vya Wawi utaanza muda mfupi. Tunamalizia kisima kimoja ambacho tumeshakianza kilichoko Mtambwe, na tukimaliza kuchimba kisima hicho tunakuja katika eneo la Wawi. Kwa hiyo ni muda mfupi, na kisima cha Mtambwe kiko katika hatua za mwisho kukamilika. Tukimaliza tunakuja katika kijiji cha Wawi. Lakini swala B kuhusiana na kisima cha Chinjani ambacho pia nilifika katika ziara yangu kutembelea kisima hicho kilichopo Chanjaani, njia ya kuelekea Pujini. Tayari kibanda kimejengwa, umeme umevutwa, kazi iliyobaki ni ya kulaza mabomba pamoja na kuweka pampo katika kisima hicho. Pampo tayari ipo, tunatafuta mabomba, lakini kazi hii tunaamini itakamilika muda si mrefu, kwa sababu kwenye mradi huo pia kuna component ya kupata mabomba.
Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Naomba nichukue nafasi baada ya pongezi hizo kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri umeeleza kwamba ni wajibu wa serikali kupeleka upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, na kwa kuwa vijiji vya Charawe na Ukongoroni tumekuwa na tatizo la kubadilika kwa ladha ya maji, kwa maana kwamba maji yetu yamekuwa yanaingia chumvi. Je, serikali ina mpango gani na lini utafanya ziara ili kuweza kupata ufumbuzi wa kupata chanzo kipya cha maji safi na salama ili wananchi wa Charawe na Ukongoroni na wao wapate maji hayo kama wanavyopata katika shehia nyingine?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, mwakilishi wa jimbo la Chwaka, suala lake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikubaliane na yeye kwamba hii ndio azma ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata maji safi na salama. Lakini pia nikubaliane naye kwamba maeneo ambayo yako karibu na sehemu za bahari yanakabiliwa na changamoto hii ikiwemo Charawe na Ukongoroni. Azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunachimba kisima kingine kikubwa ambacho kitasafu katika maeneo hayo. Lakini kabla ya hilo, Mheshimiwa, naomba nijiridhishe mimi na yeye tuende katika maeneo hayo ili tuwe na uhakika wa kile ambacho tutakuwa tunakifanya.
Asante. Mheshimiwa Bipanya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nami nina swala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, katika jimbo la Mahonda tulifaidika kupata maendeleo ya barabara, lakini baada ya maendeleo hayo tulipata changamoto ya maji baada ya ule mfumo wa maji kufumuliwa katika kupitia ujenzi wa barabara. Je, ni lini wananchi wa Mahonda na wao itaweza kuwarudia huduma yao ile ya maji ili waishi na wao kama wanavyoishi wenzao katika kupata huduma hii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu mama yangu Bipanya Ali Abdallah. Kwanza nikubaliane na yeye kwamba kweli kuna changamoto kubwa ya maendeleo kwenye utengenezaji au ujenzi wa barabara.
Na ujenzi huu uliathiri kwa kiasi kikubwa njia hii ya Bububu, Mahonda na maeneo mengine. Nimwambie kwamba tayari mamlaka ya maji imeanza utaratibu wa kulaza mabomba kurejesha ile hali hatua kwa hatua, na tayari tumeshafanya hivyo na tunaendelea na hatua za kulaza mabomba katika maeneo hayo. Yapo maeneo ambayo yaliathirika na tayari huduma imerejea, na yale ambayo bado tutalaza mabomba ili kuhakikisha kwamba huduma hii inarudi kama kawaida.
Asante. Katibu, wizara inayofuata.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Machano Othman Said, mwakilishi wa jimbo la Mfenesini.
Naam, sasa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala.
Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mwakilishi jimbo la Mfenesini, atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Habari.
Sasa naomba kwa heshima kubwa nijibiwe swala langu nambari 70.
Anasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo kwa kila wilaya.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, majibu tafadhali.
Hata hivyo, kwa wilaya ya Magharibi A, kiwanja kilichopangwa kujengwa katika shehia ya Kama bado ujenzi wake haujaanza. Je, ni sababu gani za msingi zinazosababisha ujenzi wa kiwanja hicho kuchelewa kuanza? Ni kiasi gani cha fedha kinachotarajiwa kutumika katika ujenzi wa kiwanja hicho? Yapo malalamiko kwamba baadhi ya viwanja vilivyojengwa havikufikia ubora uliokusudiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mwakilishi Kitoto A, B na C kama ifuatavyo.
Je, serikali imejiandaa vipi ili kiwanja cha Kama kifikie kiwango? Tusikilize majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli ujenzi wa kiwanja cha Kama umechelewa kuanza kutokana na ziara tulioifanya na kugundua mapungufu yafuatayo. Moja, eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja lina mgogoro kwa sababu katika eneo hilo kuna njia inayoelekea kwa mwekezaji wa utalii. Mbili, hakukuwa na mkataba ulitiwa saini kati ya wizara na mkandarasi aliyetegemewa kujenga. Na tatu, gharama ya ujenzi za mkandarasi yani BOQ ilikuwa ni chini sana ukilinganisha na makadirio ya wakala wa ujenzi, hali ambayo ina kila sababu ya kuamini kuwa mkandarasi asingalimaliza kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Uzoefu wa ujenzi wa kiwanja cha Mkokoteni umeonyesha kuwa kulihitajika fedha zaidi ya zile alizoainisha mkandarasi. B, Mheshimiwa Spika, kiwango cha fedha kinachotarajiwa kutumiwa katika ujenzi wa kiwanja hicho kwa awamu ya kwanza ni shilingi milioni 400. Na C, Mheshimiwa Spika, viwanja vya wilaya vilijengwa vikisimamiwa na wakala wa majenzi, yani mshauri elekezi, na ripoti yao ya kitaalamu imeonyesha kuwa viwanja vimekidhi mahitaji ya mkataba, kusafisha eneo, kujenga uwanja kwa kutia udongo na kupanda majani na kujenga njia ya kukimbilia kwa kutia lami nyepesi kwa awamu ya kwanza. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Machano Othman Said, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize maswala ya nyongeza kama ifuatavyo. Katika majibu mama, Mheshimiwa Waziri amesema moja ya tatizo kubwa ni njia, lakini nilitaka kumuuliza Mheshimiwa Waziri, je, hili eneo la kiwanja ameshaenda kuliona lilivyo na hiyo njia ilivyo? Lakini B amesema bado hajatoa pesa, lakini kuna kazi ilifanyika. Ni kazi gani ambayo ilifanyika katika eneo lile alafu baadaye ikaachwa na ilifanyika bila fedha?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ningaliomba Mheshimiwa mwakilishi arudie B, sijasikia vizuri, samahani.
Swali B hajalisikia uzuri.
Swali B ni kwamba anasema eneo lile bado fedha hazijaingizwa, lakini eneo lile liliwahi kufanyika kazi. Sasa ile kazi iliyofanyika ilifanyika bure?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Machano lenye utoto A na B kama ifuatavyo. Swali lake la A ni kuwa anauliza, je, tumeshaenda katika eneo hilo na kuona uwanja? Kwenye jibu mama nilisema ziara tulifanya katika eneo hilo na tukakutana na ambayo nilieleza katika eneo. Kwa hiyo bila shaka eneo tumeenda. Lakini swali la B amesema kazi ilifanyika lakini baadaye eneo limeachwa. Je, kazi hiyo imefanyika bure? Mheshimiwa Spika, hiyo ilikuwa ni sehemu ya awali ya kuanza kazi ambayo inakuwa na utaratibu wake ambao yapo makubaliano kutokana na baina ya mkandarasi na wizara kama feasibility study kwa ajili ya kuona utaratibu wa ujenzi utakuwaje. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Jazira, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mbali na majibu ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na viwanja hizi, hususan viwanja vya mawilaya, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali katika viwanja vya Malindi ina mpango wa kujenga parking au yawe maeneo ya uwekezaji, na kwa kuwa wale ambao wanatumia viwanja vile vya Malindi watahamishiwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja na viwanja vingine, je, serikali haioni kwamba ipo haja kuanza sasa mipango na mikakati kuhakikisha kwamba viwanja vya Mnazi Mmoja pamoja na kiwanja cha Matumbaku kufanyiwa ukarabati mapema na kuweka nyasi bandia ili kuondoa usumbufu kwa vijana wetu wanaotumia katika viwanja hivyo nilivyovitaja?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Salum Ali Aljazira, mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni, swali lake la nyongeza ambalo ametaka kuona, je, serikali haioni kuna umuhimu wa kiwanja cha Tumbaku na kiwanja cha Mnazi Mmoja kufanyiwa matengenezo ya mapema ili kuwawezesha wachezaji kuendelea kufanya mazoezi na kuondoa usumbufu ambao upo. Mheshimiwa Spika, huu ni ushauri na tunaochukua, tutazingatia ushauri wake.
Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe kwa swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru nami kwa kunipa fursa hii ya kumuuliza waziri swala la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali inayo dhamira njema ya kujenga viwanja katika wilaya zote za Zanzibar, je, Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa zile wilaya zetu ndogo za Kojani na Tumbatu, serikali inazifikiriaje nazo kufikiwa na huduma hiyo? B, katika ujenzi wa viwanja hivi, je, Mheshimiwa Waziri, mnawashirikisha wadau husika wa wilaya zile kabla ya ujenzi wa viwanja hivyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa wa jimbo la Kojani lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Swali la kwanza amegusia wilaya ya Kojani. Je, kama serikali ina mpango gani? Mheshimiwa
Jimbo la Wingwi, Mheshimiwa. Ni mwakilishi wa jimbo la Wingwi.
Samahani, mwakilishi wa jimbo la Wingwi, mwakilishi wa jimbo la Wingwi. Swali lake A ametaka kujua serikali juu ya mpango wa eneo la Kojani. Nataka nimwambie kwenye jibu mama nimesema serikali ina mpango wa kujenga viwanja katika kila wilaya kwa maeneo yote ya Unguja na Pemba, na katika bajeti hii tumeweka jumla ya shilingi bilioni 4 ili kuhakikisha kuwa tunazitumia kwa ajili ya ujenzi wa viwanja katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Lakini swali lake B ametaka kujua, je, wadau wahusika wa michezo wanashirikishwa katika hizo wilaya katika ujenzi? Nataka nimwambie wizara tunakuwa tunashirikiana na wadau wote wa michezo katika taasisi za serikali na taasisi binafsi ili kuhakikisha kuwa wanatoa maoni yao, na pale ambapo ujenzi unafanyika inakuwa ni sehemu ambayo ni salama, lakini pia inakidhi mahitaji ya wale wadau katika wilaya ile. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Shaib Kaduara, nampa nafasi zaidi hapo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali la nyongeza lenye alama A na B. Mheshimiwa Waziri, najua unafahamu kama uwanja wa Gombani uko katika wilaya ya Chake Chake. Je, ndani ya wilaya ya Chake Chake muna mpango wa kutujengea uwanja sehemu gani? B, uwanja wetu wa Tibirinzi ni uwanja mkongwe kama wa Mau. Je, kwa vile serikali tunaipenda sana na hatutaki ipate hasara kubwa, kwa nini kwa Chake Chake wasiende wakarekebisha ule uwanja wa Tibirinzi ukawa ni uwanja nzuri wa kisasa kwa ajili ya kupata fursa wana michezo yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shaibu Kaduara lenye vitoto A na B kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana na Michezo. Swali lake A ametaka kujua kwa wilaya Chake Chake serikali ina mpango gani katika maeneo gani ambacho kitajengwa kiwanja cha wilaya. Nimwambie kuwa katika awamu hii bado hatujapanga eneo maalum mahsusi katika wilaya hii kwa sasa kwa ajili ya ujenzi, lakini kwa vile nia ya serikali ni kujenga katika kila wilaya, baadaye bila shaka tutakuja katika eneo mahsusi kwa ajili ya kujenga katika wilaya Chake. Lakini B, Uwanja wa Kibirinzi ambao ni mkongwe na una historia kubwa kwa ajili ya kiwanja kuboresha. Kiwanja cha Kibirinzi ni kweli kina historia kubwa na ni muhimu, na si kama kinatumika kwa mipira, lakini kinatumika kwa shughuli mbalimbali za kijamii na za kisiasa ambazo tunafanya. Kwa hiyo ushauri wake wa kulifanyia maboresho kiwanja hilo tumelichukua kwa ajili ya utekelezaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Katibu. Wizara inayofuata.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi.
Naam, swali linaulizwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Shabani Ali Othman, mwakilishi wa jimbo la Mpendae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini kwa kuwa swali hili limejitokeza katika mjadala wa kibajeti wa wizara hii na kwa vile serikali tayari imetoa tamko na kuahidi kutoa tamko jingine rasmi kabla ya kumalizika kwa baraza hili, kwa ruksa yako naomba kuliondoa swali langu.
Shaban Ali Othman, mwakilishi jimbo la Mpendata, amuuliza Mheshimiwa Waziri. Tumsikilize maelezo.
Asante. Swali limeondolewa. Katibu, wizara inayofuata.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah Mamba, mwakilishi wa jimbo la Kwahani.
Haya, mtazamaji, swali la Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi limeondolewa na sasa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, mwakilishi jimbo la Kwahani, atamsa Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, nami naomba majibu ya serikali kwa swala langu 138.
Anasema watoto waliofeli darasa la 6 na la 10 hulazimika kurudia tena masomo yao na wengine hukaa zaidi ya mwaka mmoja huku umri wao ukizidi kuwa mkubwa zaidi kuliko wanafunzi wengine wa elimu ya sekondari.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, majibu tafadhali.
Je, kwa nini watoto wanapofeli kwa mara ya pili wasipelekwe kwenye mafunzo ya amali? Na anamalizia kuuliza, je, kurudia darasa kwa zaidi ya miaka miwili hakuwapelekea wanafunzi hao kukosa fursa ya kumaliza elimu rasmi? Pamoja na maswali mengine ya nyongeza atakayojitokeza.
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, mwakilishi wa jimbo la Kwahani, swali lake 138 kifungu A na B kama ifuatavyo.
Tusikilize majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Sima Mohamed Said.
A. Kwa mujibu wa sera ya elimu ya Zanzibar ya mwaka 2006, mtoto anatakiwa aendelee na masomo ya elimu ya lazima hadi miaka 4 ya sekondari. Aidha, naomba ifahamike kuwa elimu ya funzo ya amali si kwa ajili ya wanafunzi waliofeli, bali ni kutoa fursa kwa wale wanafunzi wenye mwelekeo wa ufaulu zaidi katika masomo kwa vitendo. B. Kwa mujibu wa sera ya elimu, mwanafunzi ana haki ya kurejea darasa si zaidi ya mara mbili. Hivyo kwa mwanafunzi wa darasa la sita akisharejea mara mbili anatakiwa aendelee na darasa linalofuata. Asante sana.
Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri ambayo kwangu si ya kuridhisha, nitaomba kuuliza swali la nyongeza A na B. Kwa kuwa vituo vya amali vinachukua wanafunzi wanaomaliza darasa la 12 na asilimia ndogo sana na kuwaacha wa darasa la 6. Je, wizara imefanya utafiti kujua wanafanya vizuri hawa wanafunzi wa darasa la 6 kwa kiasi gani? Swali langu B, je, kabla ya kuamua kuwarudisha darasa, wizara ilifanya utafiti kupata maoni ya wazazi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruksa yako naomba kumjibu swala la nyongeza Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, sifa za wanafunzi wanapaswa kujiunga na vituo vya mafunzo vya amali lazima awe amemaliza masomo ya darasa la 10 au 12 ili aweze kufaulu. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mujibu wa mwongozo wetu wa wizara mwanafunzi amaliza darasa la sita kumpeleka. Kwanza bado umri wake unakuwa humruhusu, lakini pia kwa vitendo ambao anakwenda kujifundisha ni hatari pia kwa mtoto, kwa sababu kuna masomo tofauti, kuna maupishi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo mwanafunzi bado anakuwa kwa umri ule ni vigumu. Lakini B alizungumzia kuhusu utafiti ambao unafanywa kwa wanafunzi ambao wanarudia kwa darasa la sita au kwa wale ambao tunatakiwa tuwasimamie kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla katika maamuzi yote yanayofanya, jambo moja kubwa sana ni kuwashirikisha wadau katika kila maamuzi tunaochukua, na huo ndio mwongozo na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anavyoisimamia na kuendeleza serikali yetu. Sasa nimhakikishie tu Mheshimiwa Mwakilishi, yale yote ambayo tunachukua maamuzi kwa upande wa wizara, tunahakikisha kwamba kwanza wadau wanashirikishwa, na katika hizi kamati za skuli pia tunakuwa tunasimamia nao kwa pamoja, hata katika swala zima la utoro na kusimamia ufaulu wa watoto wetu, hata hizi kambi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo sisi wizara tunavyofanya kazi, tunahakikisha kila Kila mmoja ambaye anahusika katika kumlea na usimamizi mzima wa watoto wetu basi anahusishwa katika swala zima. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh, Diaspora.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi na kuniona asubuhi ya leo, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, ninavyoelewa mie kwamba jukumu kubwa la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ni kutusomeshea watoto wetu na kuwapa elimu bora, elimu ambayo itakuwa ni competitive, waweze kuajiriwa na kuajirika. Mheshimiwa Spika, si siri, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Elimu katika kitabu chao cha bajeti ni kwamba watoto wengi mtihani wa form 4 uliopita walifeli. Sasa nataka kujua sababu gani zilipelekea watoto hao kufeli, lakini pia mitihani ya form 4 na mengine imebakia si chini ya miezi 4 watoto hao wanakabiliwa kuifanya. Nataka kujua mkakati na mpango maalum waliopanga Wizara ya Elimu kuhakikisha watoto wetu hao hawafeli tena kwa kiwango kama kile. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Hassan, mwakilishi wa wananchi jimbo la Welezo, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kiutaalam, sisi tunapopima kipimo tunaongozwa na sera yetu ya elimu ya mwaka 2006, na moja ambalo tunalosimamia ni elimu ya lazima. Unaweza kuangalia ukapima kwamba kutokana na idadi ya wanafunzi ambao sisi tunakuwa tunawasimamia hadi kufika katika elimu ya lazima ambayo ni form 4, ni kuhakikisha kwamba masomo yao yote wanapata vifaa vya kujiendeleza, lakini pia kusimamia katika swala zima ya masomo. Kwa hiyo ufaulu wetu sisi kwa kipimo kama serikali au wizara, ufaulu unazidi kuongezeka, lakini vyema pia kama nilivyosema kupitia waheshimiwa wa jimbo lako Baraza la Wawakilishi, shilingi na pande mbili, mtoto anabaki katika maskuli yetu kusomeshwa na walimu, lakini pia kuna umuhimu pia wazazi kushiriki katika kwa ujumla kwa upande wetu. Na katika swala B, swala zima la mkakati ni lipi ambalo tunalochukua? Kwanza sasa hivi tunarekebisha au katika mitaala yetu tunajaribu kurudi. Kuna msemo maarufu unasema kwamba jani halijui mzizi unafikiri kitu gani. Sasa sisi kwanza tunaanza kureview curriculum yetu ya skuli za msingi, yani pre-primary na primary. Wadau wengi wamezungumza kwamba je, tuendelee darasa la saba, turudishe darasa la saba au umri wa mtoto ambao anaanza kusoma. Kwa hiyo tunafanya tathmini nzima, lakini pia katika masomo ambayo tutakuwa tunasomesha watoto wetu tutapunguza. Na moja ambalo katika kikao cha bajeti nilizungumza kwa moja mkakati ambao nitakuwa nasimamia katika kuongoza wizara yetu ni kuja na mpango mzima wa teknolojia. Kutokana na shortage ya walimu tulioko nao katika hisabati pamoja na physics, tutatumia teknolojia katika maskuli yetu yalikuwa zaidi ya 500 Unguja na Pemba ili kuleta mapinduzi ya elimu. Na niombe waheshimiwa wawakilishi watunge mkono pamoja na wadau kwamba katika awamu hii miaka 5 sasa tutazungumza lugha moja, mapinduzi au mageuzi ya elimu kwa upande wa Zanzibar. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Pamoja na majibu hayo mazuri, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wana dhamira na mpango wa kufanya review kwenye swala zima la mitaala pamoja na kutambua umri. Je, ni lini serikali itakamilisha utaratibu wa kureview ili kuwa na mitaala itakayoakisi kupata utaalamu au taaluma ya kiufundi kuliko kuwa na taaluma ya kuhesabu vyeti kwa wahitimu katika vocational training?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Issa Gavu, mwakilishi wa wananchi jimbo la Chwaka, rafiki yangu, swali lake ambalo ni zuri sana na lenye kujenga. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi swala la mitaala lipo katika hatua za mwisho, na niwashukuru sana kamati ambayo inatusimamia na kutuongoza ya Baraza la Wawakilishi. Tumeipitia, tumekwenda kwa wadau na ipo katika hatua za mwisho. Moja ambalo tunalifanya sasa hivi ni kuanza kujipanga kwa ujumla juu ya masomo yetu na kupitia taasisi yetu ya elimu ambayo sasa hivi tayari tunashirikiana na wenzetu kwa upande wa Tanzania Bara, na naamini kwa muda si mfupi pia na wao ndugu zetu Tanzania Bara wana review curriculum yao. Na hili katika mpango mkuu wa mitaala yetu au curriculum ambayo tunakuja nayo inaitwa ni competence based. Yaani tutakuwa tunamfundisha mtoto sio aweze kucram tu au akisema moja mara moja ni moja, afahamu kama mbili mara mbili nini, kwa nini inakuwa ni nne. Kwa moja hili tutalisimamia, lakini katika swala lake B ambalo ni swala la msingi lenye kujenga na kwa kweli nalifurahia sana hili swala. Kwa kweli tunahitaji la pande mbili. Moja, tayari sisi kwa upande wa serikali kupitia vyuo vyetu, serikali imechukua hatua ya kujenga vyuo vyetu vipya ambao cha Daya na Makunduchi katika mafunzo ya amali, na yale masomo ambayo tunafundisha sasa hivi tunafanya utafiti kwa kujua tutakwenda sambamba na swala zima la uchumi wa bluu. Katika masomo ambayo tayari tunasomesha kiufundi, tuna ufundi bomba, useremala, umeme, electronics, ushoni, kilimo, ujenzi, upishi, huduma za hoteli, ufundi magari, ufundi wa friji na viyoyozi, kilimo cha mwani na usindikizaji. Lakini hali kadhalika tunafanya utafiti na katika vituo hivi ambavyo sisi tunavyo wenyewe vyetu wa serikali na kuna vituo vingine 40 ni kushajihisha, lakini pia kushiriki katika maonyesho. Sa moja ambalo tunataka tuhakikishe katika soko la ajira ambao wanafunzi wetu ambao watakuwa wanamaliza katika vyuo ni kuja na mkakati maalum, aidha kuwa na centers ambazo tutakuwa tunajua idadi ya watoto wetu ili tuwaunganishe na soko la ajira kwa ujumla, na tuhakikishe kwamba hizi kazi ambazo Mheshimiwa Spika zinakuwepo katika Unguja na Pemba na maeneo mengine Tanzania, basi zinakwenda kote. Lakini cha msingi pia niombe waheshimiwa wawakilishi, Mheshimiwa Spika, kuhamasisha katika watoto wetu katika swala zima la kuwasomesha, kutotegemea ajira ambazo zitakuwepo za kiufundi kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Dubai kuna Wakenya zaidi ya 15,000 wanafanya kazi katika hospitality industry. Kwa sisi tuhakikishe pia kwamba watoto wetu hatuwasomeshi au katika ili waweze kupata kazi ndani ya Tanzania, lakini na wao watoki. Ikiwa Wachina wanakuja hapa na sisi tutakwenda China kufanya kazi. Ikiwa wazungu wanakuja hapa kutoka bara la Ulaya na sisi tuweze kuingia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zawadi, nilikuona kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu kunipa swala la nyongeza. Naomba nimuulize masuala yangu mawili Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kukuuliza maswala, kwanza nitaka kuhakikishie kwamba mtoto akiwa hawezi, hawezi ndio hawezi. Kwa kusoma atakuwa na kitu chengine ambacho yeye akiweza, na hii hupelekea kuongeza idadi ya zero kwenye mashule yetu. Ashafeli la sita, kwanza kuna uzoefu huko mashuleni, akifeli la sita, kwa hiyo twampeleka form 1. Form 1 mwaka ule atafeli, tutamuacha tena arejee. Mwaka wa pili tutasema twampeleka.
Mheshimiwa Zawadi, uliza swali. Uliza swali Mheshimiwa.
Si nitakamfahamisha?
Hapana.
Aya, kwa hiyo naomba nikuulize, miongoni mwa azma ya kutekeleza sera ya elimu ni uwepo wa vyuo vya amali mashuleni kwa kuwasaidia wanafunzi wetu wa darasa la 10 ambao kuwa wamefeli.
Mheshimiwa
Swala langu, je, ni kiasi gani vyuo vya amali vimefanikiwa kutekeleza sera ya elimu? Alafu B, ni kwa nini Wizara ya Elimu haioni umuhimu wa kuelekeza hawa vijana waliofeli darasa la 10 kuweza kuwasaidia vipaji vyao katika vyuo vya amali, na lazima awe form 4?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Zawadi swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, tunaweza kupima kwa pande mbili. La kwanza, unaweza kusema kwamba mtoto akishafeli ndo yani ndo amefeli, hawezi kujiendeleza. Tuna jambo la msingi ambalo sisi kama wawakilishi na wazazi au walezi kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalea vizuri. Na unapomlea mtoto vizuri unapata kumjua tabia na mwenendo wake. Na nimekuwa hili nalipigania sana na nikilisemea, na niwapongeze sana waheshimiwa wawakilishi hasa katika swala zima. Na nimwambie tu kwamba mtoto utakapomlea na utapokuwa naye karibu, hata katika jamii, sisi tunajua zamani jinsi gani ambavyo tumefaidika na wazazi na mtaani tulipokuwa tunaishi, unakuta katika mitaa wazazi pia majirani anamlea mtoto kama mwanawe. Sasa moja, kuhakikisha kwamba wazazi wanajua kuwatambua uwezo au kipaji maalum aliokuwa nacho mtoto. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni endelevu na lazima tushirikane kwa pande moja, baina ya sisi kwa upande wa serikali pamoja na viongozi na wazazi na wananchi kwa ujumla katika maeneo yao. Na kuhusu kiasi gani cha serikali ambacho kimeweza kuwasaidia watoto wetu, kwanza nimhakikishie mafunzo yote ambayo niliyotaja hapo awali katika jibu mama na katika alipoulizwa na Mheshimiwa Mwakilishi, nimezungumzia kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa hizi fani zote ili tuweze kuwasaidia. Na kwa wenzetu Tanzania bara wako watoto wakimaliza darasa la 7 wanakuwa hawaendelei, wengine form 2, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutambua kupitia sera yake, moja ambalo limeona ni muhimu kuhakikisha kwamba watoto hawaishii mtaani. Lipi ni bora, mtoto akabakia mtaani au akabakia bado skuli akaendelea kusoma? Kwa kwanza ni kujitahidi kuwaendeleza katika masomo yao, Lakini pia katika yale masomo ambayo atakuwa anasomeshwa kumpatia nafasi pia pale alipomaliza kuwa na fursa. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewekeza hizi fursa za kutosha. Hata baada ya mtoto anamaliza kusoma katika vyuo vyetu vya amali, tunawapa mikopo. Kwa mfano katika baina mwaka 2019-20 tuliwapatia mkopo zaidi ya milioni 100 zilizotolewa kwa ajili ya mkopo katika kupitia vituo wetu, na jumla vikundi 13 tuliwapatia fedha. Hawa ina maana wanachukua mkopo alafu wanarejesha. Lakini tungependa hizi fedha ziwe nyingi zaidi zinazoweza kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante. Swali linalofuata wizara hiyo hiyo linaulizwa na Mheshimiwa Abdallah Abasi Wadi, mwakilishi wa jimbo la Nungwi.
Na Mheshimiwa Abdallah Abasi Wadi, mwakilishi wa jimbo la Nungwi, anaendelea kumuuliza Mheshimiwa Waziri wa Elimu, anasema umuhimu wa lugha ya Kiingereza katika mawasiliano ya mwanadamu ni sawa na lugha ya Kiswahili, Kiarabu,
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba suala langu nambari 202 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali.
Kiitaliano na Kifaransa. Hata hivyo, lugha ya Kiingereza ina umuhimu wa pekee hasa katika mawasiliano ya kimataifa. Anauliza, je, wizara yako haioni umuhimu wa kupunguza masomo katika skuli za msingi ili kulijengea umuhimu somo hilo?
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Abdallah Abbas Wadi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Nungwi, swali lake 202 kifungu A na B kama ifuatavyo.
Tusikilize majibu.
Ni kweli kwamba lugha ya Kiingereza ina umuhimu katika mawasiliano ya mwanadamu kama ilivyo lugha ya Kiswahili. Hata hivyo, lugha ya Kiingereza ina umuhimu wa kipekee hasa katika mawasiliano ya kimataifa, katika kulifahamu na kulipa umuhimu katika ulifahamu na kulipa umuhimu wa somo la Kiingereza. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali sasa hivi inafanya mapitio ya mitaala ya masomo ya skuli za msingi na maandalizi, na miongoni mwa mabadiliko ya mitaala huyo ni kupunguza idadi ya masomo kwa elimu ya maandalizi na msingi, na mpango wetu ni kwamba lugha ya Kiingereza kuendelea kufundishwa kwa somo la kuanzia darasa la kwanza. Hivyo kwa kuwa tupo katika mchakato wa kupunguza masomo kwa skuli za msingi, swali lako tunalichukua kama wazo na tulifanyia kazi kwa kuboresha zaidi mtaala wa somo la Kiingereza na ufanisi zaidi. Asante sana.
Asante, naona Mheshimiwa ameridhika. Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh.
Mheshimiwa, nakushukuru, na hii ndio sababu nahisi kwamba inafanya kupelekea wanafunzi wetu wengi kufeli form 4 kwa kutokufahamu kujibu yale maswala. Sasa kama amelichukua, je, wana mkakati gani wa kulifanyia kazi swala hili hasa kwa baadhi ya area mbalimbali katika kuhakikisha wanafunzi wetu wanafeli kwa kiwango kikubwa katika mtihani wa form 4?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, lugha yoyote ili uweze wanasema kuimaster, lazima pia unapokaa unafundishwa, lakini pia uwe unaipractice au kuizungumza katika maeneo tofauti. Moja ambalo tunawapongeza sana watoto wetu sasa hivi, jitihada zimekuwa zinafanyika katika wizara, lakini pia na jamii pia kwa kupitia mitandao, lakini pia kuweza kusoma magazeti na majarida tofauti. Na swala hili katika la kufeli ni kama nilivyozungumza mwanzo, ni kuhakikisha mtoto anapofundishwa anachokisoma sicho kile anachokikamata tu, lakini afahamu ile sentensi nzima ni kwa nini ambayo anachofundishwa. Na tukiangalia watoto wetu kwa tathmini ambayo tumeifanya kama serikali, hata juzi hapa walipokuja wageni wa Kirusi, unakuta vijana kwa haraka sana kipaji chao katika kukamata lugha kimekuwa ni kikubwa. Tayari sasa hivi ndugu zetu wameweza kujifunza lugha ya Kirusi, na inaonyesha pia hata huko nyuma pia kwenye lugha ya Kitaliana. Sasa mimi ni kupitia baraza lako tukufu ni kushajihisha familia na maeneo ya watoto wanaposoma, japo katika mitaani wanapokaa, basi waweze kupractice katika masomo ya Kiingereza na kutumia hii mitandao ambayo waliokuwepo katika kujiandikia insha na maeneo mengine. Lakini sisi kama wizara tutaendelea mikakati yetu ile ya zamani ya masuala ya kuanzisha kama mfano hizi insha na mambo mengine, lakini tuna mpango pia wa kuanzisha pia discussion points katika maskuli yetu pale ambapo fedha zitaporuhusu, basi watoto wawe wanakaa pamoja, wanasoma kwa pamoja. Na jingine ambalo la kumalizia tu, tunakuja na mpango kwanza inter school debate za lugha kwa kupitia kituo chetu cha Kwarara, lakini pia pamoja kwa vyuo vikuu pia. Kwa hiyo naamini kwamba kwa pamoja tukishirikiana pamoja na wazazi, walezi na viongozi katika jamii, basi tutahakikisha kwamba lugha ya Kiingereza na watoto wetu wanaweza kuzungumza vizuri kama Mheshimiwa Mwakilishi maarufu Hassan Diaspora, mzee wa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Azza January Joseph kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize waziri ni kwa nini mara nyingi tunaona wanafunzi ambao wanasoma shule za kulipia zile za private wanakuwa na uelewa zaidi wa somo hili la Kiingereza kushinda shule za serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwenye swala la lugha inategemea mtu utakapoliangalia. Kwanza sisi kwa skuli za serikali tupo wengi, tuna skuli nyingi na skuli za private zipo kidogo, lakini mimi sijui ametumia kipimo gani cha kuweza kutambua kwamba ni skuli za private au non. Kwetu sisi nafikiria jambo hili linakwenda sambamba. Skuli zetu watoto ni wazuri, wote ni watoto ni wetu, na moja labda ndio tukalisema kwamba mzazi ambaye atakuwa anamlipia mtoto wake ada, unajikuta wakati mwingine anashiriki katika masomo na ufuatiliaji mzima wa mtoto kwa haraka. Sasa unaweza ukaliona kwamba mtoto ambaye anasoma katika skuli ya private au skuli binafsi, basi unakuta mzazi akiitwa, hasa wakina mama, niwapongeze sana, wanakuwa wanafika kwa wengi na wanasimamia vizuri. Kwa hiyo kupitia baraza lako tukufu, na mimi nizende kuomba kusisitiza kwamba wakina baba na sisi tunapoitwa katika maeneo maskuli, basi tushiriki katika wito, na naamini kwamba katika swala zima mbali ya lugha tu, lakini mwenendo na swala zima la masomo ya mwanafunzi mtoto wetu, Mheshimiwa Spika, tutakwenda vizuri katika miaka tunayokwenda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Wizara inayofuata, katibu.
Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Alhaji Musa Foum Musa, mwakilishi wa jimbo la Kiwani.
Naam, sasa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Musa Foum Musa, mwakilishi jimbo la Kiwani, atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibiwe swala langu nambari 177.
Anasema katika shehia ya Shamiani Mwambe kuna kituo cha afya ambacho kwanza ni kibovu na kinavuja wakati wa mvua kutokana na ubovu wake na hakina daktari.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, majibu tafadhali.
Swali lake, je, wizara inalijua hili? Anamalizia kuuliza kwamba je, wizara itachukua hatua gani ili kutatua changamoto hizo, pamoja na maswali mengine ya nyongeza atakayojitokeza.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakilishi
Tusikilize majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui.
Musa Foum Musa wa jimbo la Kiwani swali lake namba 177 lenye kifungu A na B pamoja kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kituo cha Shamiani Mwambe ni kibovu na kinavuja wakati wa mvua. Kwa kuwa vituo vya afya vilikuwa kwenye ugatuzi chini ya tawala za mikoa na kwa sasa vimerudishwa katika Wizara ya Afya. Hivyo basi mipango ya ukarabati wa kituo itafanywa kupitia makusanyo ya ndani ya Baraza la Mji Mkoani kwa kipindi cha Aprili Juni 2021. Baraza hilo limetenga shilingi milioni 7 katika kufanya ukarabati huo. Kituo hicho ni kweli hakina daktari. Hata hivyo, kutokana na uhaba wa wafanyakazi katika baadhi ya vituo, wizara tayari imeshawasilisha maombi yake ya ajira serikalini au serikali kuu katika kutatua changamoto hizo, na matarajio yetu tutaweza kutatua kwa muda mfupi ujao katika vituo mbalimbali pamoja na hospitali. Asante sana.
Mheshimiwa Musa Foum Musa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize suala moja la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri katika jibu lake mama amesema mipango ya ukarabati wa kituo itafanywa kupitia makusanyo ya ndani ya Baraza la Mji Mkoani kwa kipindi cha April Juni. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, kauli hii ni ya kweli au ni ya kuondosha njiani tu? Kwa sababu hicho kipindi cha April Juni ndio hiki tulicho nacho hivi sasa. A. B, kwa kuwa Shamiani ni kisiwa na kwa kuwa muda mkubwa sana hakuna daktari, aliyeko kule ni odali tu, na kwa kuwa odali haruhusiwi kutibu wananchi. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni iko haja ya kupeleka daktari alau kwa siku maalum? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nafikiri Mheshimiwa Mwakilishi hajanifahamu nilivyomwambia kwamba hichi kituo kilikuwa hakiko Wizara ya Afya, sasa hivi ndio tunakabidhiwa. Sasa atuache tukabidhiwe au tutachukua hatua gani kama hatuamini? Sisi tunasema kwamba kwa kujibu swali lako, tumekwenda mpaka huko Shamiani kwenda kuangalia, tukagundua ni kweli hayo unazungumza, na tukaitayarisha namna gani tutaweza kukabiliana na matatizo ulionayo. Shamiani mie si mgeni, mimi mwenyewe pale ndio niliojenga ile nyumba daktari Kwa hivyo nilikuwa nikivuka kila siku nikienda kule nikirudi. Kwa hivyo napaelewa na wananchi pale nawaelewa na shida zao nazijua. Nishakaa pale miezi 6 mimi Shamiani. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wote, tutafanya kila njia kuwasaidia watu wa Shamiani, tatizo liondoke, wapate daktari, wapate madawa na jumba na hospitali itengenezwe inshallah. Usiwe na wasiwasi.
Asante Mheshimiwa Juma Ali Khatib kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Swali B, sawa.
Anikumbushe maana sijali.
Mheshimiwa Spika, suala la B nimeuliza kwamba kwa kuwa Shamiani ni kisiwa na kwa kuwa muda mrefu sana hakuna daktari na kwa kuwa aliyeko kule ni Odali tu na Odali haruhusiwi kutibu wananchi.
Ndio.
Je, Mheshimiwa Waziri, huoni kwa sasa iko haja ya kupeleka daktari alau kwa siku maalum?
Asante Mheshimiwa Mwakilishi, umuhimu huo nauona na hatua tutachukua ya kupeleka daktari japo mara mbili kwa wiki atakwenda inshallah.
Asante Mheshimiwa Juma Ali Khatib.
Sana Mheshimiwa Spika, nashukuru nami kwa kunipa nafasi hii pamoja na majibu mazuri ya Waziri wa Afya, lakini suala kama hili Mheshimiwa Spika, kuna matatizo kama hayo yanayofanana na kituo cha afya Kangani, Mtambile, Kisiwa Panza. Je, wizara yake ina mpango gani sasa wa kufanya ukaguzi ili wananchi wakaweza kunufaika na huduma za vituo vya afya?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Naam, Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu swali lake Mheshimiwa Mwakilishi kama ifuatavyo kwamba sio tu Kangani, Mtambile na kadhalika, lakini hivi vituo ambao tunakabidhiwa kutoka ugatuzi ni vituo 159 na vyote vitakuwa chini ya Wizara ya Afya na vyote vitahitaji huduma. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba Wizara ya Afya na Jamii itafanya kazi ya kupitia vituo vyote na kuangalia kasoro zote na kuzipatia yani tutaangalia yote vituo vyote na kuona kituo gani na gani na gani kinataka hatua haraka na gani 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 ya hatua muda, lakini tutafanyia kama ukarabati, kama madaktari, kama vifaa, lakini vitu hivi viko chini ya Wizara ya Afya, hatutoviacha tukavidharau, tutafanyia huduma sawa sawa vituo vyote 159.
Asante Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar wa Kojani, naye ana tatizo hilo hilo.
Mheshimiwa, nakushukuru sana. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala la nyongeza. Kwa kuwa Kojani ni kisiwa na kituo cha afya cha Kojani kina hadhi ya daraja la pili na kina daktari mmoja tu na anatoka nje, siku yupo siku hayupo. Je, Mheshimiwa Waziri, kwa mnasaba huo ni lini mtatuongezea daktari wa ziada? B, ni kwamba nyumba ya daktari inavuja vibaya sana na pia imechakaa. Je, ni lini inaweza kufanywa ukarabati?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Kojani kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwamba vituo vyote hivi vilikuwa katika mpango wa ugatuzi na sasa vinarejea Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, kituo cha Kojani nakielewa, mimi nimeshakaa Kojani mwaka mzima ndio niliojenga kituo hicho. Kwa hivyo nitakitembelea kituo cha Kojani kuangalia matatizo yake kama vyote vitu vingine 159, na tutafanyia ukarabati na tutafanyia huduma zote zinazostahiki bila kuchelewa inshallah.
Asante Mheshimiwa Suleiman Makame Ali kwa swali la mwisho la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza swala la nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri swala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na imani hata kwenye mkoba wako unayo, imesema kwamba kila penye kilomita 5 pawepo na kituo cha afya.
Katika jimbo langu kijiji cha Birikau, Tondooni Mchepewe, wapi panaitwaje Makange, kuna kituo cha afya ambacho tayari nimeshakiezeka. Je, Mheshimiwa Waziri, na kituo hichi kimesahaulika kwa muda mrefu sana, uko tayari kufuatana nami kwenda Birikau kuwapa alau matumaini wananchi wa Birikau kuhusu kituo kile cha afya?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naam, namjibu Mheshimiwa Selemani mwakilishi wa Ziwani kwamba niko tayari kufuatana naye mguu kwa mguu katika vituo vyake, lakini tu kila kituo aneke jogoo. Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wajumbe, maswali yamekwisha na pia shughuli tulizonazo kwenye oda pepa leo pia zimekamilika. Na matangazo, tangazo letu la mwanzo ni tangazo la wageni. Wageni wa leo ni wageni hawa ni wanafunzi kutoka Abdulrahman Al-Sumait University, idara ya historia. Idadi yao ni 18. Wanaongozwa na Mwalimu Kasim Bakari Mkeni, mkuu wa idara ya historia na sayansi ya jamii. Karibu sana. Pia yupo Mwalimu Jema Khalfantola ambaye ameambatana naye. Karibuni sana. Waheshimiwa wajumbe, tangazo jingine ni tangazo kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Sports Club ambaye anaitangazia kamati ya uongozi ya Wawakilishi Sports Club ikutane ukumbi wa juu mara baada ya kuahirishwa kwa kikao hiki cha baraza. Baada ya tangazo hilo, naomba nichukue nafasi hii sasa kuahirisha shughuli za baraza mpaka kesho saa 3 barabara za asubuhi. Asanteni sana waheshimiwa.
Na mtazamaji wa ZBC, huyo alikuwa Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid ambaye alikuwa akikiongoza kikao kwa wakati huu wa asubuhi, na sasa kama tulivyomsikia ameahirisha kikao hasa hadi kesho panapo majaliwa saa 3 kamili za asubuhi. Kilichokuwa kinaendelea katika ukumbi huu ni sehemu ya maswali na majibu, na bila shaka yamepatiwa ufafanuzi wa kutosha katika wizara husika. Nikumbushe, hichi ni kikao cha 27 tarehe 8 Juni mwaka 2021. Wakati Mheshimiwa Spika akiondoka katika ukumbi huu na waheshimiwa wajumbe nao kwa pamoja wanaondoka ili kuendelea na majukumu mengine waliopangiwa. Nasi hatuna la ziada. Mlikuwa na mimi mtangazaji wako Mwanakheri Maulid na Amina Mkombe. Matangazo haya yalikuwa yanaongozwa kwenu na Fatma Hassan pamoja na Sada Janabi. Kwa niaba ya wenzetu wote tulioshirikiana kwa njia moja ama nyingine, hatuna la ziada, na wale ambao wenzetu wako studio ambao walitupa ushirikiano wa kutosha, hatuna budi.